Kila mtu ana uhuru wa kuamua wapi aende katika maisha haya. Ninapowatania ndugu zangu wa Pemba, rafiki zangu, kaka zangu, huwa naambia pale Malindi tukipanda meli sote tunakwenda mkoani, sio kwenye gari, au si? Kila mtu anaharakia kuingia kwenye meli, anataka afike mkoani. Wacha tufike mkoani, dakika 10 hakuna mtu anayekwenda Mtambwe, anayekwenda Wete, anayekwenda wapi, huwaoni tena. Lakini sote tulikuwa tunakwenda Pemba mkoani. Kumbe kila mtu na lake mkoani. Sasa kwa miaka 25 tunafanya siasa, lakini kumbe kila mmoja anakuja na lengo lake. Hamadi Masudi si wa kwanza alioacha chama, huko nyuma wameshaacha wengine wengi. Wakati wa Maalim Seif Sharifu, Maalim Seif pale Mlimani City alishindana na Bwana Maganja. Bwana Maganja akaamua kwenda zake NCCR. Jussa alishindana na Zitto, haikuwa ndwele. Sijui kama mnajua maana ya ndwele. Haikuwa ndwele, wamepeana mikono Jussa na Zitto, chama kinaendelea. Kwa hivyo sisi tunaelekea mwaka huu na mwakani kujenga chama, kujiandaa kwa chaguzi zijazo ambazo tunategemea zitakuwa ni huru na za haki chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaonekana ni muungwana na anajua anachokifanya. La pili limeelezwa vizuri na Bwana Ado kuhusu Kiganjani, ACT Kiganjani. Mumelalamika hapa kwamba hamna vifaa kwenye majimbo, hamna pikipiki. Fedha kutafutwa na chama ni fedha kutoka kwa wanachama, na mara nyingi natumia lugha yangu ile ile, chururu si ndondondo. Ukiacha ndoo kwenye msala wako chooni, mfereji ukauacha, unaona ndo ndo ndo, ukija asubuhi imejaa, unahisi kama maji hayamwagiki, na kule kwenye tangi inabidi uwashe umeme. Kwa hivyo na hakika kama tutasimama na ACT Kiganjani, miaka 2 ijayo tutakuwa na hela ya kutosha kuwalipia mawakala, kuwalipia madiwani wengine wa kusaidia, vifaa, bendera na mengi mengineyo. Na mfano umetolewa hapa, jaalia tu waliojisajili ni 100 na wakalipa shilingi 1000 mwezi huu wa kwanza, itakuwa 100 mara 1000. Laki haya, ingekuwa wako 200, ingekuwa wako 1000, halafu miaka 10, miezi 12. Kwa hivyo mwezi huu wamelipa laki mara 12, na si 100 basi, tuko hatupungui. Je, mnajua wangapi zaidi kuliko mimi? Kwa hivyo ile tunayoiona ni ndogo, si ndogo katika kati ya uamuzi wa sisi kuchangia. Kama tunakubali kwa moyo mmoja tukachangia, suala hilo litatufikisha mbali, na ni moja katika kitu ninachokumbuka kuwaeleza pamoja na wenzangu kufanya kampeni, tukubali hilo, twendeni huko tukajisajili. Nasikia wengine wameshajisajili pale, twendeni na tulipe. Na kulipa bwana, si kwamba ulipe shilingi 1000 kwa umetia wewe pesa zako labda vocha ya 2000 unataka kutumia kwa simu yako, ukaona hebu mpunguze deni langu la ada, ukalipa 500, na mara ya pili na mara nyingine ukapata ukasema hebu mpunguze 200. Utakuta ukifika mwezi umeshalipa 1000 bila kujinyima mkate. Ni mambo ya kitaalamu, naomba tushirikiane. Jambo la tatu ambalo ni muhimu, Serikali iliyopo madarakani ni serikali ya chama kimoja, kama wanakubali kama hawakubali. Pale bungeni hakuna upinzani. Matokeo yake wabunge wa CCM kazi yao ni kupiga mameza tu, kinachokuja kipite, mpaka vingine vinawaathiri wao, wanakuja kujuta, kama ile ya tozo ile, wanakuja kuishtukia inawachoma moto, si mmepitisha wenyewe. Sasa hakuna upinzani ndani ya bunge kueleza matatizo ya serikali. Serikali inajipambanua na kujisifu. Kikwete alisema wanajimwamba fai, yaani hakuna mtu ambia hey, bosi wewe, lakini hilo roho. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo kwa makusudi kabisa tumetangaza baraza kivuli la mawaziri kwa serikali yote. Sasa hivi tumetambulishwa mama mmoja hapa, waziri ala, waziri mdogo wa elimu, hongera. Huyu mama atashirikiana na waziri wa elimu mwenzake. Lolote linalozungumzwa na Wizara ya Elimu ya Taifa, tutafanya hivyo kwa kila wizara, kwa kila eneo. Mawaziri tayari wameshaapishwa na kesho kutwa tunakwenda kuwapa mafunzo rasmi jinsi ya kuwa wapinzani. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kusema jambo moja. Mapambano ni ya kudumu. Mapambano inategemea wananchi kuzinduka. Mimi na wenzangu tutakuja bara kwenda kila mahala kueleza msimamo wetu wa chama na mwelekeo wetu jinsi ya kukabili uchaguzi wa 2025. Mambo mengine mnayauliza, lakini ni mambo ya mikakati, huwezi kumwaga mchele mbele ya kuku. Lakini ukifika wakati mtatukuta huko, tutakuja ziara zile yenye ratiba, tufike kila jimbo, ikiwezekana mpaka kwenye kata, katika kujitayarisha. Tunajitayarisha tuwe na nguvu, na tunajua maeneo gani tuna nguvu na majimbo gani tunaweza kushinda. Muhimu nyinyi wenzetu mwanze kujiandaa na kujua huyu atatufaa wakati huo ukifika. Msingojee mwaka mmoja tena mkaanza tena mie Mariamu hayupo bwana. Anzeni sasa kujipanga ili tukifika tufanye kazi zetu kitaalamu na tuweze kuwa na nguvu. Tutashirikiana na vyama vya upinzani wenzetu, wale wenye nia njema, wale wanaotaka mageuzi halisi. Tujenge nguvu, tuendelee kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na karibuni nimeulizwa masuala na waandishi, na hapa nalieleza tena walisikie Tanzania nzima. Lazima wapinzani tujiulize tunataka nini. Kama kila mpinzani anataka umbele, umbele ataupita, lakini CCM hawamuoni. Kama wapinzani wanataka kuiondoa CCM, tunahitaji uongozi wa pamoja, kushikamana, tukawawashawishi wa Tanzania, tukaikabili CCM kama wapinzani. CCM wanaona raha tunapogombana, tunapogawana, kila mmoja anapoona mbora kuliko mwenzake. Kuna lugha ya msingi inayosema kila mara wagawe ili watawale. Tunahitaji umoja wa wapinzani, lakini tunahitaji umoja katika chama chetu wenyewe. Naambiwa mna tofauti zenu hapa ndani, ndio kawaida, tofauti ndio kawaida, lakini nyie ni ACT Wazalendo, mkianza kujitafuna wenyewe mtakuwa siku zote mnafanya kazi, hamfiki mbali. Tafadhalini tuondoe tofauti zetu, tujiulize tunataka nini ili tuweze kuwa na uongozi mzuri, tufike mbali.
Tofauti haziondoki. Mifano mingine leo sipendi kusema public, lakini nani hapa alikuwa hapati matatizo na familia yake? Siku nyingine, siku nne mnapeana mgongo tu, kamuje mama, ndio maisha yenyewe, inaisha inaendelea. Lakini anakuja mgeni, mgeni mnamsusa, familia gani hiyo? Tafadhalini kutaneni, zungumzeni tofauti zenu, simamisheni uongozi, tuendelee mbele. Na nategemea tutakuja tena kama kuna tofauti, kaeni kitako, zungumzeni, tofautianeni, lakini mnatoka sisi ni ACT Wazalendo. Asanteni sana.